Messages hapa.
Yes, simu ni yangu, but mimi siongeangi na Peter hivyo, unaona?
Hizi si ndio hizo messages tu zinasoma hapo. Ah ah, hiyo hakuna. Yaani hata ndio maana unatoka unaniachanishanga hivyo usiku.
Mimi siwezi nikakucheat. No.
Ati umeenda kuchota maji.
Mimi siwezi, mimi siendangi kwa Peter mimi.
Kumbe ni kuchota maji ingine yani umeenda huko kuongezwa maji zingine huko kumbe kwa mwili na hiyo umalaya yako.
Siendangi kwa Peter babe, please.
Hakuna kitu. Yaani umeanza umalaya tu hivyo
Nisikize. Mimi ni malaya.
Si ndio hiyo kwani nini ndio unafanya?
Alafu ukiniita mbele ya mtoi ati mimi ni malaya surely.
Sasa mtoto ako wapi hapa?
Si wewe ndio umejiexpose hivyo.
Alafu mtoi akikuwa hapa asikia ati unaniita malaya.
Wewe ndio umejifanya hivyo. Aha, sio ni wewe ndio umejitakia.
Utakuwaje ukweli aki babe please.
Si wewe ndio umejitakia hadi hapana, usinishike.
Ebu kwanza tuongee. Achana na huyu mtu ametoka from nowhere, hata huyu sijui ametokea wapi.
Hakuna kuongea hapa. Ah ah. Hizi message zimesoma tu so fact.
Unaona, huyu ametokea wapi huyu?
Zimesema ma factual.
No. Aki please.
Yaani hata vile hata kumbe ndio maana hata nikikushikanga sometimes hata unasema ati umechoka, umechoka. Kumbe umechoka juu umetoka kupeana huko.
Sometimes hata wewe na kuunderstand wewe unatoka huko kama umechoka.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Acha cha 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 cha. We. Acha nitege wengine hapa. Kazi ni kutega tu, si ndio? Acha nijisunde hapa. Unajua kuna sometimes huwa inakauka. Guys, without your support hatuwezi. Msipotu support hatuwezi. So make sure mmetu support. I think hata ni kabla wenye wameshikana. Acha niwaone. Ay, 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 ay. Excuse? Ni ajeni? Mko poa? Si niulize swali tu kidogo tu, nilikuwa naulizia kakitu hapa hivi.
Yaani
Mimi naitwa Thompson na nilikuwa nauliza nyinyi wakazi huku?
Nakaa hadi naishi na hapa kwa hii goro hapa.
Oh, hapa juu.
Eh,
Oh, nilikuwa nauliza aje?
mm,
Nilikuwa natafuta mimi nafanya kwa kampuni inaitwa Pasta Show.
yeah.
Mimi ni mtu wa media na nilikuwa nimetumwa hapa at least kukuja kuchukua maoni ya watu kwa field venye iko. Sahii kuna kavita inaendelea, sijui kama mnaijua ya Majembe na Mbavu Destroyer. Sijui kama umesikia hiyo vita.
Ni gani hiyo jamani?
Nimesikia mafununu mafununu lakini tujaipata kwa undani.
Mi
Hamjaisikia?
Eh,
sijasikia.
Haujaisikia?
Wa.
Kuna huyu jamaa na ambaye anasema weka mawe, weka mawe. Haujasikia mtu kama huyo?
We, hiyo ni noma.
kwa mtandao ndio nimeguzia, nimesikia sikia lakini sijaifuatilia mimi unajua
Huwa mnafuatilia mambo na boxing?
box, mi labda mi kwa sports tu ndio najua.
Sports, hata boxing ni sport.
Mimi nafuatilianga tu ile mi niko passionate na
Gani? Football.
ni jogging.
Oh, jogging.
Mm.
Oh, wewe ni mtu wa marathon.
Eh,
Ah, watu kama nyinyi tunapenda sana.
ni kweli.
Umesema unataka kwenda kutuwakilisha huko London.
Lazima, lazima. Lazima ni hadi mama hapa lazima nimuoneshe mwanaume wake ni wa nguvu.
Okay. Oh, hata sasa hivi mlikuwa mnaenda training. Juu naona hata umevaa tracking unaenda.
Nilikuwa nataka kuingia hapa kwa gym ndio nikaamua leo nitembee tembee na yeye pia.
Oh.
Unajua pia nikitembea na nikiadmire beauty yake hufanya naongea na guru nakuwa forward.
Enyewe she's beauty.
Mm.
Unajua beauty nao wanasemanga urembo huo ujifichi.
I know ijifichi.
Si ndio?
Ah.
Juu hata nimesikia unamuita mama.
Mm.
Si, mama inamaanisha bibi yako. Si ndio?
Unajua hata amenipea hata ka king hapa, amenitolea hata mkatoi.
Ah, walai king amekuzaa ama amezaa babako.
Mm, eh, amezaa mzae.
Okay.
Mm.
Si tunaweza ongea na nyinyi. Okay, mimi nakuanga na ofa kidogo ambayo inapeanga watu wako kwa ndoa. Nakuanga na ka 30,000 yenye napeanga tu watu wako kwa ndoa peke yake. Yeah. So hata venye umeniambia huyu ni your queen na amekuletea ka king, At least nikupei 30 inaweza kusaidia mahali.
Ni kweli, ni kweli, yeah.
Si ndio? Unajua venye na understand mtu wa gym pia lazima akule kule.
Kabisa.
Ama unatumia zile inaitwanga masa what?
Ah, hizo situmii sasa, unaona niko na mama hapa ananikulisha fiti, hizo maunga za kisiagi.
Supplement. Yeah.
Ah, niko sawa.
Si at least nikupea ka 30,000 inaweza kusaidia mahali, at least kupiga shopping nini nini.
Ah, hiyo inasaidia.
Si ndio?
Hiyo uchumi ya saa hiyo itasaidia.
Sitakusaidia. But unajua hii pesa mimi huwa napeana tu after umenipatia at least mawaidha kidogo kuhusiana na mambo na ndoa.
Haina shida, tutakupea tu.
Mko sawa nayo?
Eh.
I hope sita take much of your time, si ndio?
No.
Ah, hata bado tuko na sama.
Nitachukua ikienda sana 5 minutes.
Sawa,
Haina shida.
Si ndio?
haina shida.
Si mkam tusimame na hapa hivi then tuongee tu vizuri, si ndio? So sasa hii unasema ulikuwa unaenda gym.
Eh.
Hadi mama pia anaenda gym?
Mimi napeleka mtoto yangu, unajua.
Mama.
Eh.
We, kuna slay queen wako huko.
Ah, ya. Maslay Queen wanaendanga gym kweli?
Kuna wenye wanakuja kuangalia tu mwenye anaweza toka na yeye, sisi unaona.
Uko sure?
Yeah.
Maslay Queen huwa anaenda gym?
Hai, kwa nini wasiende?
Slay Queen ni mtu ataenda gym saa ngapi na ataslay saa ngapi?
Si yeye anaenda kutafuta kenye anataka, unaona?
Okay.
Eh.
So mimi venye niliwaambia mimi ni content creator na tunakuanga na kamera. Hata ukiangalia pale kuna kamera hapo hivyo.
Yeah.
Yeah, na hiyo kamera unajua hii Nairobi mimi siwezi anza kukurecord tu na sijakuambia.
Enyewe ni kweli, juu yenyewe privacy.
Exactly, unaona?
Kweli, eh.
Kuna watu watakangi kurekodiwa.
Bwana.
So that is our camera na huwa tuna record. So kama if you feel you are not comfortable, unaweza niambia tu then mimi niache kurecord.
Niko comfortable tu juu sasa hata kama hii athletics ni it's all about unaonekana kwa unaoneshana pia your view, unaonekana kwa ma TV hivi una represent your country.
Exactly. Exactly. So you are okay.
Yeah.
What about you?
I'm fine.
You are fine. So hii inaitwa mic. Sawa sawa. Hii mic acha nikuwekea hapa ndio ukiongea at least naweza sikia kenye ule jamaa hata views wanaweza sikia kenye unasema, sawa?
Yeah. Haina shida.
Yeah, so acha nikuwekee hii pia. Unajua watu wengi wanaogopa, wanaanza kusema oh, unaniwekea nini? Urogi.
Eh, ni kweli.
Hii si urogi, sawa mama?
Yeah.
Yeah. Juu tumeongea sana na hata tujajuana majina. Mimi naitwa Thompson, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Polycarp.
Ehe.
Na wife hapa anaitwa Naomi.
Polycarp na Naomi.
Yeah.
Miaka ngapi kwa ndoa Polycarp?
Ni 5.
5 years.
Yeah.
Wow. Wow. Sikuwa na expect ikuwe hivyo.
Mbona?
Eh?
Mbona?
You look young.
Si unajua mtu unaambiwanga unaanza ukiwa mchanga ndio sasa ukienda ukigrow unaenda ukilearn pia vitu mpya.
Okay.
Pia hii life itaki stress. Unaona kuwa na stress unazeeka haraka, unaona?
Mhm.
Yeah.
That's true by the way. How is 5 years? 5 years imekuwaje?
5 years imekuwa journey tu iko so truthful.
Mhm.
Yaani imekuwa tu calm. Ndio kumekuwa na ups and downs lakini tumejaribu tukazi overcome as a couple.
Mhm.
Yeye pia ananisaidia my weakness.
Mhm.
Pia mimi namsaidia pande yake na tumegrow tu poa.
Okay. So 5 maybe tuseme kama wewe wanasema kuja hivi. Nani dem? Oh. Hivyo? Okay. So for that 5 years, maybe tuseme najua kumekuwa na challenges. Najua ndoa nasikianga ati inakuanga na changamoto. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli, ni ukweli.
Nasikianga ndoa inakuwa na changamoto kubwa.
Ni ukweli.
Kama wewe Eunice. Kwa hiyo ni Eunice ama ni nani?
Naomi.
Naomi. Wewe kama wewe Naomi, for that 5 years, changamoto gani umeface kama mwanamke kwa hii ndoa yako?
Changamoto lazima ikuwe. Unaona sometimes tunakosa kazi, unaona. Sasa inabidi tumesaidiana juu life is not easy yenyewe, unaona.
Mhm.
Sasa inabidi kila mtu tujitie nguvu, tujitie bidii, angalau life to balance, unaona. Si unajua pia ukiachia mwenzako mzigo, ati pia wewe umejikalisha hapo, pia itakuwa ni ngumu.
Mhm.
Si hizo changamoto zote ziko, lakini huwa tunang'ang'ana tu.
Okay.
Siwezi sema ati oh, nikimbie niende, niache ndoa yangu kwa nini sasa?
Ehe.
Siwezi. Tunang'ang'ana tu hapo sisi wote, at least venye tunashughulikia mtoi, venye anaenda shule, unaona?
Ashaanza kwenda shule?
Eh, tumempeleka shule, at least. Sasa unaona lazima tung'ang'ane.
Mhm. Maybe tuseme hiyo time, maybe kama hiyo time umesema mnakosa, Mnakosa sometimes, mnakosa wote food. Yeah, not food, kitu ya kuleta kwa meza.
Mm.
At that time, kuna time huwa unafuria mzee ujue hajaleta ama unakuanga tu sawa?
Sometimes ukiwa binadamu, lazima ndani, yes, ndani ya roho utakasirika, useme sasa huyu nilimuona nini, lakini pia huwezi onyesha mtoi juu umekasirikia babake juu hakuna chakula, unaona? Si inabidi umeficha hizo, angalau umefunika funika, unaona? Sasa huwezi jionyesha mbele ya mtoi, lakini kwangu ndani ya roho najiuliza sasa kwani kunaenda aje, kwani kutakuwa hivi, unaona?
Maybe tuseme kuna time maybe amekosa ya leo, amekosa kesho, siku maybe wiki, siku mbili zikifuatana ama siku tatu.
Well,
Wewe una react aje?
siwezi kudanganya hapo na hatukuangi vizuri. Siwezi sema ati nitaanza kumfurahisha ati oh babe, oh, ati yes sijui nini.
Okay.
Lazima nikasirike, lazima nimwambie wewe ni mwanaume, toka nje uende ukatafute, unaona? Siwezi mfurahisha.
Okay.
Yeah.
Maybe hiyo time bibi anakuambianga hivyo ama amefura, wewe una react aje? Which take una take, wewe una take una count aje?
Kwanza so yani huwa inanidisturb nini emotionally, lakini huwa najaribu tu na overcome kama mwanaume, natulia, lakini pia mi na make efforts juu yenyewe nasema juu yenyewe sitaki kumwangusha yeye na my king. Lazima tu nijitume kama mwanaume, hata kukikosa lazima tu niamke asubuhi nitoke niende nipambane pambane huko nje. Na pia Mungu anasemanga mtu anajituma, ukirudi jioni huwezi kosa hata kamsini kako. Hata ukipata hata hiyo tu ya 50 ya unga, hiyo ingine itajileta tu ya mboga. Bora wewe umepata kaunga hivi, angalau unaenda hata nao kwa nyumba na unaonekana samani hadi mtu wako anaku appreciate. Nasema yenyewe hata kama hana lakini ana make efforts.
Wow. Maybe tuseme mam, hiyo time mmekosana, mmefuriana, muwa mna solve aje issues zenu? Unajua kuna wale wanawake wengine wakikasirika huwa wana include mama zao. Wanaambia mam, huyu kijana sijui oh, ama una include wazazi wake, ma brother in-laws wako, nini nini. Wewe unakuanga na hiyo tabia?
Sometimes unaona kama tuseme kama food haiko kwa nyumba, hiyo tunaweza solve, lakini kama ameenda mpaka, ameenda mpaka sana, inabidi inaniumiza, lazima niambie mom ama my dad, nimwambie hii imezidi, hebu ongelesha kijana yako akwambie ni shida yake ni nini, unaona? Hizo siwezi nyamazia juu inaniumiza. Lakini vitu za food maybe labda kama hana kazi sometimes huwa naelewa.
Okay. Maybe tuseme Miss, umeniambia unaitwa nani?
Polycarp.
Polycarp.
Yeah.
Mr. Polycarp. Ndoa mingi huwa zinavunjika. Na ndoa mingi unapatanga zinafika 3 years, 2 years zinavunjika. Unafikiria issue inakuanga nini? Maybe ni juu ya kutokosa, ya kutokuwa na pesa. Penye mama anasema ukikosa pesa anafura. Maybe unafikiria ndio inafanya maybe ndoa mingi zivunjike?
Siwezi sema ati ni juu ya pesa juu. Ukisema ati ni pesa hapo itakuwa ni ndio pesa inahitajika kwa ndoa, lakini haifai pia ati kusema tu pesa pekee, pia mapenzi. Ukiwa na love kwa mtu, unamshow love. Ndio pesa huwa inakosekana, lakini ukionyesha mtu upendo, huyo mtu atakurespect. Utaona huyu ndio mtu wangu hana do, lakini heshima ananipea ni tofauti na huko kwingine. Juu yenyewe unajua mtu anasema ati oh ni do, lakini so weka pesa mbele pia. Pesa ni maua, huwa inakuja na inaisha. Wewe bora tu unajituma tu vizuri kama mwanaume. Mapenzi unapeana vizuri. Usikuwe na ile ati violence, sijui nini, oh ati ukipata mama ati leo hajakupelekea maji kwa bafu ati wewe umeanza kununa hapo. Ukiwa mwanaume pia hata wewe tu unasema labda amechoka, juu pia si unajua pia hadi yeye labda ako kazini, wewe pia uko kazi, yeye ametoa labda amekuandalia hapo meza vizuri.
Yeah.
Wewe tu unachukua na kama amekupashia maji amekuwekea kwa flask, chukua tu flask, wewe mimina kwa nini kwa beseni, iposhe tu kidogo, alafu tena unaenda tu unajipelekea bafuni, si ati lazima kila siku ati inakuwa mahali Andrew. Na sometimes labda amechoka, wewe jipelekee tu, usianze kusema oh kwani nilikuwa kwa sababu gani ati inakuwa saa violence kwa nyumba, itakuwa poa.
Okay.
Kuwa tu so calm, kuwa tu loving, genuine, na kila kitu tu ina flow tu poa kwa love.
Okay. Maybe tuseme Mr. Mrs. Nancy, Mrs. Polycarp. Kimawazo yako, wewe unafikiria ni kwa nini ndoa mingi huwa zinavunjika?
Ndoa mingi zikivunjika, hapo unaona sometimes kutokuaminiana. Unaona sasa mtu kama hawezi kuamini, labda tuseme for example venye nilikuwa natoka with my husband, tunaenda na yeye, huenda akapatana na mtu huko akona change, Tuseme akona do fulani na kwa nyumba hana. Unaona sasa anakuja anaanza kubadilika, anaanza kumea pembe, unaona? Si unajua akianza kubadilika, si unaona tu hapa hatuendi sawa. Unaona? Si ndio unapata ndoa zinaanza kuvunjika, tunaanza kuleta visirani. Oh, saa akienda hata ajui venye amekuacha kwa nyumba. Unaona si hata wewe hautafeel poa. Si itabidi hata wewe unaanza pia wewe kumcheat. So mkianza kucheat hapo inasemekana sasa hapa hakuna ndoa juu the more mtu akianza kutoka nje, eh? Mi nikianza kutoka nje juu naonanga bwanangu siku hizi amechange, naona labda amepata slay queen huko. Akishapata slay queen huko anaanza kumweka good life, mi ananisahau. Sasa hata mi nikiona hivyo nasema no, pia mi wacha nifanye nini? Nitoke. Sasa ndio hapo unakuta ndoa zinaanza kuvunjika.
Okay. Maybe umesema kitu ya maana, umesema kuto trust, kutoamini mtu. Maybe nikikuuliza swali. Je, ndio sababu unapeleka bwanako gym haumuamini? Kuna that trust issue.
Siwezi sema simwamini, lakini pia mi si malaika, siwezi jua bwana yangu, unaona? Anaweza enda labda kwa nyumba akirudi ananifurahisha. Sasa sometimes si ati nikienda na yeye ati kumaanisha ati ananicheat.
Sijui umetuambia vizuri kuna maslay queen wamekuja kutega.
Yeah?
Ukaona kama
Slay queen anaweza tokea from nowhere hata kwa hiyo barabara hata before afike huko penye anaenda. Unaona mtu ako na do, unajua yeye akikuingiza box ni rahisi sana. Juu ataanza na pesa, unaona? So akisha kuonyesha pesa na ukiona mama kwa nyumba hana pesa, kwani utashughulika na yeye? Hautashughulika na yeye.
Maybe kuna siku ishaifika ukashuku bwanako, maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa.
Mi bado siwezi sema ati namshuku ama mi sijaona tabia fulani bado.
Hujaiona.
Sijaona. Labda kama anacheza chini ya maji, but for real mi sijajua kama huwa ananicheza.
Okay. Maybe Mr. Polycarp, ushaishuku maybe Nancy, maybe kuna venye huwa anakucheza chini ya maji.
Bado sidhani vile mimi humshow love.
Unajua nitakwambia ukweli, wengi huwa wanalea watoto ambaye sio wao.
Hiyo ni ukweli, lakini
Na wanasema ajue baba mtoto ni nani?
ni mama.
Exactly. Inaweza kuwa huyu your king mwenye unaita your king. Sisemi maybe, nasema tu maybe. Inaweza kuwa si mtoto wako, ni mtoto mwingine unalelea.
Huo ni wangu, huo ni wangu. Mimi najijua huo ni wangu. Huo ni wangu.
Unajiamini. Situfanye aje? Mimi huwa napenda kufanya kitu moja. Juu nilikuwa nimepromise hapa ka 30,000. So ndio niwapei pesa, nataka ni confirm kitu. Kama wewe na bibi yako mko loyal. Wendi nje ya ndoa na endi nje ya ndoa. Nikiconfirm nyinyi wote hamwendi nje ya ndoa, mimi niwapatie 30,000.
Sasa basi hapo ungetupanga tu tukaenda kwa mfuko tu, hata utusanitize tu kama iko kwa mfuko.
Ungetupea tu juu mi na
Uko sure mtaipata?
Lazima niko sure.
Wengi wameshindwa kuipata.
Mimi nao niko sure.
Uko sure? So nisaidie simu yako. Ni wa sanitize. Nisaidie pia simu yako ni sanitize.
Niko sure.
Napenda this confidence. Nitolee tu password. Good one. Nisaidie yako pia.
Mi simu yangu imezima.
Hapana, usianze.
Sasa kama umeichaji.
Labda naweza jaribu ifunguke, lakini mi najiamini, siwezi sema ati oh, ati mi namcheat.
Hapana, hapana.
Kwa nini nimcheat?
Si tutolee tu. Najua haijazima, hiyo ni ukora tu uko nayo.
Si ukora.
Kweli.
Hiyo ni ukora tu.
Mi najiamini, mi najua, mi siwezi.
Hiyo si ni ukora, hebu angalie simu kama imezima.
No, ni venye tu tuseme, sijasema ati nimekataa kupatiana simu, unaona? Mi sijakataa kupeana simu.
Unaona basi unakataa. Sio mimi nimepeana tu confidently like a man.
Si uache angalie yako, juu mi najijua vizuri siwezi nikacheat.
Unajua ni ukweli unajijua, lakini unajua mimi naye siwajui.
Ndio maana nataka ni confirm.
Babe, ungempea tu, si tunakaa kama umeicharge.
No, unaona mimi najua vizuri, najijua vizuri sana kabisa 100%. Mimi siwezi nikamcheat. Sasa kwa nini nipatiane simu? Si amepatiana simu yake?
Si ndio sijakataa.
Si ako willing kupatiana simu yake na mimi sioni kama kuna ubaya.
Ungempea tu. Ah, babe,
Kama hakuna kitu anaficha.
kama labda
Kama hakuna kitu unaficha venye unasema
ungepeana
Mi
ukweli.
tu si,
sifichi, hakuna kitu naficha.
yaani mimi maana nimekuwa tu mtrue nikapeana juu. Mimi najua na kutambua.
Hai, si kwa ubaya.
Ongea na bibi yako, ongea na bibi yako.
Babe, patie tu.
Juu unajua hakuna venye nitasanitize simu moja ati niwape pesa.
Ah, hata si wewe unajuanga tu hii simu venye wewe, si unajuanga hii simu vizuri.
Mpatie tu.
Yeah?
Lakini naijua, lakini sasa umpatie tu.
Babe, ni nini? Si yako na yako.
Sasa hadi wewe yangu sina kuachianga.
Si wacha tumie hiyo yako.
Ah, ungempea tu zote, tumpe tu zote.
Wacha tumie hiyo yako, haina shida.
Tumpe tu zote tu, tuone kama tunaweza angukia hiyo.
Si unatumia, si sometimes pia unatumia simu yangu.
Ndio huwa naitumia lakini sasa si tumpe tu. Haina hiyo, haina issue.
No, mi sina issue. Sawa nitampea, but wacha aangalie simu yako.
Ungempea tu angalie zote. Si unaona mimi nimempea sasa. Akiangalia hata moja hakuna vile tutakuwa tumesaidika.
Okay. Okay, sawa.
Kwani kuna kitu unaficha kwa hii simu?
Mi hakuna kitu naficha.
Na mbona umekuamilia hivyo simu?
Sijakuamilia.
Acha hata kwa hiyo unajua hii kitu umefanya imefanya nikaishuku.
Yeah.
So acha hata nianze na hii yako. Sawa sawa.
Mbona usianze na hiyo yake yenye alikuwa nayo?
Yeah, lakini najua ako clean, najua ako clean.
Acha nianze na ladies first. Acha tu juu venye hiyo behavior, unajua anasemanga dalili ya mvua ni nini?
Ni mawingu.
Na hiyo mawingu ukishaiona utasema hii mvua itanyesha.
Lazima utembee na mavuli hapo.
Exactly. Lazima utatoka na mavuli ama jacket, si nini?
Lazima, lazima.
So, venye tumeona dalili hapa, sote tuanze tu na hii.
Lazima.
Okay.
Si ndio?
Tuanze tu ladies first.
Nikikuuliza swali rahisi, umesave bwanako aje kwa hii simu yako?
Nimesave my darling.
Your daddy.
Yes.
Darling ama daddy?
Darling.
Darling.
Yeah.
Namba yako ni 07
0722 33.
22. Achia hapo. Ni ukweli amekusave my darling. Naye unapenda kuongea naye sana kwa hii simu yako.
My mom.
Your mom na nani?
Ah, na hata my dad pia.
Okay. Kuna mtu hapa naona mliongea na yeye almost 1 hour ambaye anaitwa Peter. Ni nani?
Peter is just my friend too.
Your friend. Huwa anamjua? Bwanako anamjua?
Yeah, hawezi kosa kumjua.
Unamjua?
Huyu mwenye mimi nafikiria sahii labda kuna huyu neighbor ako hapo hivyo anaishi anaitwa Peter na nikabachola tu hivi kiplani.
Ni huyo mwenye anafikiria?
Kama ni huyo sijui, labda kama ni huyo, kama mafikira yangu haijadanganya.
Yeah, Peter naye si ati ni mtu wa mbali. Unaona? Peter si mtu wa mbali, ni mwenye anamjua.
Anamjua. Ni huyo mwenye amesema.
Eh, ni huyo tu.
Ni neighbor yenu.
Mm.
Okay. Na kwani mnaongea nini na neighbor 1 hour?
Guys, no.
1 hour.
Sasa kamewaka. Sola kameamua.
Mko na uhusiano yoyote na Peter?
Ah, no. Hatuna uhusiano na Peter.
Ongea ukweli.
Yeah.
Unajua hii message yenye mliandikiana na Peter ilikuwa February date 8. Date 8 of February this year, ambaye inasema nilikuwa napenda the Backshots yenye ulikuwa unanipea. Unajua hiyo message?
Eh? Sijaona hiyo message mimi.
Haujui.
Hizi ni gani hizi?
Ya kujusu. Unajua kusoma?
Hizi ni gani tena?
Tulianzia na huku juu. Hey, hey, uko kwa nyumba? Ya, niko kwa nyumba. Unafanya? Nimetulia tu. Si ukama hapa kwangu ni kushow. Akamwambia uko na form? Akamwambia obvious siwezi kosa form. Maybe wewe ukatae. Bibi yako akamwambia mimi siwezi kataa form. Mimi napendanga mazuri kabisa. Actually hata nimeboeka tu, acha nikam.
Wow.
Hey, hey. I hope ini I hope uli ini nini?
Ati I hope ulisikia fiti last time.
I hope ulisikia fiti last time.
Wow.
And I hope pia utazidi kusikia hivyo venye, oh, and I hope pia nitazidi kusikia hivyo venye nasikia, venye nilisikia. Peter akamwambia hata mimi nilipenda venye ulikuwa unanipea mabackshot. Actually sijai ulifanya nikamwaga hadi bone marrow.
Wow.
Nimekawia sana kumwagilia mtu.
Wow.
Bibi yako akajibu akamwambia, akicheka akamwambia really umekawia aje kumwagilia mtu na venye wewe unakuanga na mafom, unapenda kunibeba wana aje? Akicheka. Peter akamwambia mimi siwezi kubeba wana. Actually mimi huwa nimekufia mbaya, ni vile tu hujaijua. Bibi yake akajibu akamwambia sijaijua aje, na mimi huwa naona hata nikifua ile siku ulinispanki karibu bwanangu wa notice.
Hata tuachie hapo. Wow. Wow.
Peter akamwambia I know alikuwa notice though, uzuri ni haku notice, ni kama alikuwa dwanzi.
Yani
Bibi yake akajibu akamwambia usimuite dwanzi, ni venye alituona na kaassume bwanangu huwa ananyamazia vitu sometimes. Akamwambia okay, no problem, but I hope this will be secret.
Wow. Yani hivi this is what you are doing behind my back.
Backshot ni za nini?
Yani bro hata usikiangi udem.
We?
Udem yani ananiachanga usiku saa 8. Ati ameenda kuchota maji. Unajua hiyo plot tunaishi kuna issue ya maji sometimes. Sijui ni kama ukiateka pia amekuwa lazy hajafunguliangi maji ama anatoka ameenda. Mimi nafikiria ameenda kuchota maji. Kumbe yani this is what you are doing behind my back.
Sikia, hi babe.
Yani hiyo malaya umeanza.
Sikia. Hi babe. Nilikuwa nataka unifanyie ka favor. Sijui kama itawezekana. Bibi yako akamuuliza, gani? Just say it. Mimi niko hapa just because of you. Ujue mimi si babe wako, mimi ni just a friend.
Wow.
Akamwambia no problem. Kuna mess nimeingia hapa, ni kama nitazima na mnipate nikiwa maiti. Akamuuliza gani? Akamwambia sijui kama utani understand. Imagine there is my girlfriend mwenye alikuwa akam na kanichocha nikakula Viagra. Imagine sahi inanipeleka mbio. Nilikuwa naomba tu at least kama unaweza kam unipe just one shot nitulie, bora ni mwage. Bibi yake akamwambia we mbona ulifanya hivyo kama hajafika? Si mtu anangoja mtu anafika first ndiye ama atumie that Viagra. Peter akamwambia aki please, sasa si saa za story kama inawezekana. Huyu akamwambia but sasa unaona ni late hours na bwanangu wako. Sasa nitamwambia tunaenda wapi? Akamwambia aki wewe nifanyie tu favor please. Just come juu nasikia vibaya sana. Akamwambia ni sawa, acha nione venye nitakufanya. The next day, aki thanks ulinisaidia sana but I hope bwanako haku notice anything. Akamwambia bibi yako akajibu akamwambia ya haku notice but unajua siku hizi ni kama bwanangu sijui ni nini mbaya na yeye, hata huwa nishiki. Ni kama pia yeye huwa ananicheat. Lakini mimi hata sijali as long as naridhishwa kwingine.
Wow. Yani Naomi uma ulianza lini?
We. Sasa ndio unaniita malaya juu ya kusomewa na message ati za Peter Peter ndio sasa unaweza niita malaya mimi?
Yani mimi na sio ni malaya sasa hizi ni nini ndio unafanya?
No, mi si malaya.
Hizi ni nini ndio mnafanya na wewe Peter?
We uko sure ati mi nilienda na Peter? Unaona?
But hizi message ni zako.
Mezi
No, it's no babe.
Message siko hapa.
ama si simu ni yako, simu
Hapana. Unaona? Please.
Kuna cha please hapa. Yaani huu ni Peter, yani unaenda with yani Yani
Alikuwa amemeza Viagra.
Babe, sasa huyu mtu mwenye ametoka from nowhere anasoma soma message zenye hazimuhusu, alafu anakuja kuambia hapa ati Peter Peter.
tenant kama sisi yani kwani si simu ni yako. Hakuna simu si ni yako.
Kwanza hata Peter siwezi, najua hawezi ongea vitu kama hizo, alafu we nao una respond unasema ni ukweli.
Ai. Lakini simu si ni yako.
Is this messages?
Si ndio hizi messages hapa?
Yes, ni simu ni yangu, but mimi siongeangi na Peter hivyo, unaona?
Hizi si ndio hizo messages tu zinasoma hapo. Hiyo hakuna. Yani hata yani ndio maana unatoka unaniachanishanga hivyo usiku.
Mimi siwezi nikakucheat. No.
Ati umeenda kuchota maji.
Mimi siwezi, mimi siendangi kwa Peter mimi.
Kumbe ni kuchota maji ingine yani umeenda huko kuongezwa maji zingine huko kumbe kwa mwili na hiyo umalaya yako.
Siendangi kwa Peter babe, please.
Hakuna simu. Yaani umeanza umalaya tu hivyo
Nisikize. Mimi ni malaya?
Si ndio hiyo kwani nini ndio unafanya?
Alafu ukiniita mbele ya mtoi ati mimi ni malaya surely.
Sasa mtoto ako wapi hapa?
Si wewe ndio umejiexpose hivyo.
Alafu mtoi akikuwa hapa asikia ati unaniita malaya.
Wewe ndio umejifanya hivyo. Aha, sio ni wewe ndio umejitakia.
Utakuwaje ukweli aki babe, please.
Si wewe ndio umejitakia hadi hapana, usinishike.
Ebu kwanza tuongee. Achana na huyu mtu ametoka from nowhere, hata huyu sijui ametokea wapi.
Hakuna kuongea hapa. Hizi message zimesoma tu so fact.
Unaona, huyu ametokea wapi huyu?
Zimesema mafactual.
No. Aki please.
Yaani hata vile hata kumbe ndio maana hata nikikushikanga sometimes hata unasema ati umechoka, umechoka. Kumbe umechoka juu umetoka kupeana huko.
Sometimes hata wewe huwa na kuunderstand, wewe unatoka huko kama umechoka alafu unabaki kama umekaa.
Tena nashukurungu tu Mungu sana hata hujawahi nipea.
Sasa
Juu labda hizo hata ungenipea mauchafu zingine hata ziuko.
kai babe, unaweza sema hivyo kweli? Mimi tena ni mchafu kweli?
Ah, hiyo ni
Kwani mwisho mwisho kukuwa naye pamoja ilikuwa lini?
Tena nimekuwa mchafu mimi?
last nini last Saturday hadi wa
Aki babe, usifanye nikalie. Utafanya nilie.
si ulie juu ndio
So unalia nini?
No, no, no.
umejitakia. Hapana.
Hiyo ni mauongo.
Yaani bro, hao mademu wanatakanga nini? Huyu dem hata juzi ndio nilikuwa ati nimetoka kuspend tu do nikatumia mokoro wake, alikuwa amenini, alikuwa mgonjwa. Nikampea nini 5K atumie mokoro ndio ili ajibill out nini abill out hosi. Yaani hao mademu mnatakanga nini surely?
No, babe, please. Hebu tuendanishe tuachanishe huyu mtu sijui ametoka wapi.
Usiniite babe, endo ite huo Peter wako.
Achana na Peter.
Juu hata huo ni heri hata heri huo mtu sasa, ni juu mtu amenifungua macho.
Peter yuko hapa. Tutaenda kuuliza Peter ukweli. Juu mimi najua. Juu mimi najijua vizuri.
Umeuliza ukweli gani? Si ndio ukweli ndio imejiportray hapo kwa messages.
Najijua vizuri kabisa. Please rudi chini.
Hakuna kujijua.
Hakuna mambo ya Peter hapa.
Ungejijua ungefanya hiyo vile umefanya.
Unaona?
Ulikuwa unampea backshots.
Mimi hadi sijui kwa Peter kunakaa aje.
Yo. Yaani hata yani back shot.
Mi sijui kwa Peter kunakaa aje, please babe.
Kwani hiyo malaya umeanza lini?
Hebu tuende, achana na huyu mtu, mi sijui ametoka wapi.
Hata labda hata mama hata mtoi ni wapita.
No.
Ama hata mtoi labda ni wapita.
Babe, kwani ukumbuki tulitoka wapi? Kwani huyu Peter umemjua lini? Umemjua lini ndio usema tu huyu mtoi ni wa Peter wewe?
Bana.
Hmm?
Yani after all those things nimekufanyia surely.
No, please. Wachana na mambo ya Peter, achana na mambo ya Peter, utafanya kichwa ipasuke tafadhali guy.
Yaani si pasuke juu hata umeniboa aje.
Sasa huyu naye ametoka wapi?
Surely.
Nipe simu yangu.
Yaani hivi ndio mna bro, yani hao mademu hutaka nini surely?
No, huyu anasema nini? Mimi najijua vizuri, najijua babe, please.
Yaani huyu dem nimemspoil, yani ona hata vile nimemng'arisha yani ati juu nampenda.
Hebu tuende kwa nyumba. No. No babe, please. No, no, please babe.
This not you. Hakuna.
So unalia nini na
Nakuomba.
This not you.
umecheat?
Wewe baki na huo Peter wako.
Mimi sijacheat, mi najua ukweli, mi najua ukweli.
Endelea, wewe baki na huo Peter wako.
Achana na huyu mtu sijui ametoka wapi, ghasia hii yenye imetoka wapi, hiki kimtu kinakuja kuniharibia nyumba.
Hakuna. Baki na huo Peter, endo baki na huo Peter wako. Hakuna. Wewe baki na huo Peter wako.
We kwenda na huko, hauna kazi ya kufanya wewe. Bye, babe, please.
Sina kazi ya kufanya mimi. Director, kati hiyo kitu. Haya, siku hizi watu hukulwa hadi matako. Ama backshot ni nini? Kati hiyo kitu, director. I rest my case.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.